Amen. Neno la Mungu ndio unabii ulio imara zaidi. Haleluya. Amen. Msidanganyike. Manabii wanapikwa, mapepo yanawapika. Sikumbuka pale kwa mapepo yaliwapika. Hapa kina Sanbalati wanapika manabii. Msidanganyike. Haleluya. Amen. Tuna neno la unabii wa Mungu. Anasema ameinua neno lake kuliko jina lake lote. Kwa hiyo hata kama mtu atakuja na jina la Bwana, neno lake liko juu kuliko chochote. Alisema Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Paulo, akasema hata angekuja malaika mwenyewe, neno liko juu ya malaika. Hata angekuja malaika, hata ningekuja mimi mwenyewe tena hapo, neno liko juu ya mimi, juu ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usitishwe, usisumbuliwe. Baki katika kweli ya Mungu. Unapoweka maisha yako katika neno la Mungu, umeweka juu ya mwamba imara. Dhoruba za maisha zikija zitapiga, hutatikisika. Mawimbi ya maisha yakija yatapiga, hutatikisika. Upepo wa maisha ukija utapiga, hutatikisika. Haleluya. Amen. Amina. Sisi ni watoto wa Mungu kwa sababu ya imani katika neno la Mungu. Tumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, kwa ile isiyoharibika, kwa neno. Haleluya. Asili yetu imekuwa nini? Neno ndio limepanda asili ya Mungu kwenye maisha yetu. Sema amesema ya kwamba wanaopokea neno wanaitwa miungu. Kwa hiyo na sisi tumepokea uungu kwa kupitia neno la Mungu ambalo tumezaliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tokea hapo ndio inabidi tuitikie maisha yetu kutoka hapo. Usiitikie nje hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tobia na tuko na Nehemia, si ndio? Tuliacha pale Nehemia. Ndio Noadia tayari amesha kuja na unabii wake. Jibu la Nehemia lilikuwa ni nini? Na mtu kama mimi nikimbie? Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio jibu lake lilikuwa ni nini? Sawa, umesema hayo maneno, lakini angalia aina ya watu wa kuambia. Lakini mtu kama mimi nikimbie? Sikimbie. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Alikuwa anajua anayemwamini. Alikuwa anajua mwenye mahusiano naye. Unajua alikuwa ameongea na Mungu, tuliangalia ni kama toka mwezi wa 11 hivi mpaka kama mwezi wa 5 yuko na Mungu anaongea naye. Na Mungu ndo amemwambia aende. Bwana asifiwe. Haleluya. Alikuwa na ujasiri, kwa alikuwa anajua mahusiano alionayo na Mungu. Hapana, mtu kama mimi nikimbie? Sikimbii. Haleluya. Amen. Manabii wanadanganyika mpendwa. We angalia neno kwanza. Hata kama mtu akikuletea, we angalia, je, neno linasema nini? Fanyia pale maamuzi. Mungu ametupatia zawadi kubwa sana. Roho Mtakatifu ndani yetu na neno la Mungu liloandikwa. Hizi ni zawadi kubwa sana. Haleluya. Amen.
Amen.
Usianze kudanganyika. Neno lililoandikwa hili na ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yetu ndio hakikisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Hao wengine wanaweza kukuchanganya bure tu. Sababu yule nabii mzee alichomfanyia nabii kijana. Ha? Amkoroga tu. Amkoroga tu mwenzake. Yaani ametoka huko amepata ya Mungu amenini, Mungu amemwambia usipite popote. Yeye anakuja anasema, si ni Mungu alikwambia hivi? Si ni Mungu alikwambia usipite popote? Wewe njoo nyumbani kwangu. Kama huyu anajua yote Mungu aliyoniambia, itakuwa basi Mungu amemwambia nipite hapa. Ole wako. Baki na kile Mungu alichokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baki wapi? Kwenye kile Mungu alichosema. Usiamie kwa chochote, haijalishi nani anayekuambia. Hata kama angekuja, mimi kuna mtu mmoja nakumbuka siku moja nilienda akaanza kuniambia. Yule dada, Baba Joshua anamjua, Pastor Frank anamjua. Yule dada nikafika pale, yeye alikuwa kipindi hicho anasema nabii. Nilienda pale akaanza kuniambia vitu. Alikuwa anasema vilikuwa vya ukweli. Lakini kwa sababu nilikuwa najua hata nitoa kwenye neno. Kwa nilikuwa namsikiliza. Hiki na hiki sawa. Akaja anamalizia sasa anavyohitimisha. Kwa unajua maana yake Mungu anataka wewe unioe. Nikamwambia, unaona sasa. Hapo sasa ndo nimejua roho gani inatumika na wewe. Haleluya. Yaani vingine alivyokuwa anasema utaona nakumbuka. Baba Joshua anaweza kuambia. Baba Joshua aliitwa pale akaambiwa Alielezwa nini? Amekuja naona anaanza kuniambia hivi hivi Mungu anaweza akamwambia mama mkubwa hivi aolewe na kijana mdogo hivi. Sasa nikawa sielewi ametoa wapi hivi? Ananiuliza uliza hayo maswali. Mimi nikashangaa, yani amevitoa wapi? Sasa naye ametoka kuokoka tu. Sasa nikasema ametoa wapi haya maswali? Kumbe ameitwa huko. Mimi sijui sijajua aliambiwa nini. Yeye alikuwa anatafuta mtu yoyote ambaye anajua mimi nafahamiana naye. Ataenda alimuitaga Elia siku moja. Elia yule akambananisha. Elia amekuja akasema, unajua Mungu anasema utii ni bora kuliko sadaka. Elia amekuja na hiyo neno. Mimi nikasema okay, nini? Nikamwambia wewe Elia, wewe. Ameshadanganyika. Hallelujah. Amen. Amen. Ikapita kama miaka miwili si mitatu. Akamfuata ndugu yetu mwingine bwana. Akaenda kumwambia, unajua Mungu amesema wewe ulimuoa huyu hapa wakati alikuwa anacheza disco. Kwa sio mke wako. Sasa yeye alikuwa hajawahi kusema kwamba alimuoa hivyo. Umeona sasa? Akajua hii ni Mungu. Akaanza kampeni, mimi inabidi umwache. Ndio maana huduma yako haiendi. Na nini nini nini. Ameendelea, akaendelea, akawa anamuita. Na kuna siku moja mimi nilikuwepo, tulikuwa tunafanya seli hapo. Nikaenda pale, amekuja pale, anafanya fanya nini kwenye miguu. Nikamwambia wewe anafanya nini? Bwana anasema. Nikamwambia Bwana, tumekuja kwenye seli, kama kuna kitu Bwana anasema, nitatafuta wakati mwingine. Sasa tumekuja kwenye seli. Haleluya. Sasa sikuelewa vile vitu anafanya nini kwenye miguu. Usinitishe kwa ajili ya mambo kama haya. Haleluya. Zamani Mungu alikuwa anasema kwa njia mbalimbali. Sasa hasemi vile tena. Haleluya. Ameshaunganika na sisi, ni roho moja na sisi. Amen. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu na yeye anajua siri zote za Mungu. Labda kama nimetenda dhambi natakiwa nitubu kwanza. Haleluya. Nikiwa nimeanguka kwenye dhambi uniletee ujumbe ya kwamba utubu. Sio utumie yako kamwanya ka kuanguka uanze kuniletea vitu vingine, hapana. Toba kwanza. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Akaenda sasa. Akampata ndugu yetu. Ndugu yetu akamwambia mke wake, bwana, wewe sio mapenzi ya Mungu. Chukua vya kwako anaenda. Basi yule mama akaondoka. Haikupita muda akajitokeza. Mungu amesema ndio mimi sasa. Jamaa akakubali. Ndoa akaenda nikasikia ameenda kufunga ndoa wapi? Jamani. Mambo yanatokeaje? Usidanganyike. Haleluya. Bwana asifiwe. Usidanganyike. Paulo alikutana na nabii, alikuwa nabii wa kweli Agabo. Akaja pale, alikuwa nabii wa kweli, alikuwa wa uongo. Akaja pale akachukua mshipi akafunga akafanyeje? Sema hivi ndivyo atakavyompata huyu. Watu wote wakasema usiende. Akasema hapana, acha hayo mambo, mbona vitu vya kawaida. Mimi Mungu alishaniambia hicho kitu. Kwa hiyo hamna shida. Mimi niko tayari kwenda. Haleluya. Amen. Nabii alikuwa anakuja tu kuthibitisha kile ambacho tayari Mungu ameshamwambia. Amina. Haleluya. Haleluya wapendwa. Usidanganyike. Itikia jambo kutoka kwenye mahusiano ulionayo na Mungu. Sio kutoka kwenye hisia, sio kutoka kwenye mihemko, sio kutoka kwenye misukumo ya watu. Amina. Anzia kwenye mahusiano ulionayo na Mungu. Ongea mambo kutoka kwenye mahusiano ulionayo na Mungu. Waza mambo kutoka kwenye mahusiano ulionayo na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.